Kwa wale ndugu zangu ambao wana tabia sana ya kuwakimbia wake zao au wale wanawake ambao wamewakimbia waume zao, leo nataka nikupe kodi namna gani utafanya ili kuweza kumrejesha haraka sana, tawan wa karaha. Akitaka atarejea, hakutaka atarejea. Ni aya hii iliyo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu ala raj'ihi laqadir. Hii ni aya mujarrab kwa ajili ya kumrejesha aliyekukimbia. We mume uliokimbia sasa utarejea kwa mkeo, na we mke uliokimbia sasa ni mujarrab kurejea kwa mumeo. Utafanyaje? Katika aya hii kuna vitu ambavyo vinavyoitwa alhurufu alhijaiya, kwa maana harufi zile za alfabeti zinazotokana na jina la yule mtu ambaye aliyekimbia. Mathalan, aliyekimbia ni mtu anaitwa Yusuf, kwa maana yeye katika harufi alhijaia ni harfu namba 28, wau nayo ni harfu namba 26, sini nayo ni harfu namba 12 na fe nayo ni harfu namba 20. Kwa hiyo utaisoma aya hii kwa kutokana na mnasaba wa password zinazopatikana katika jina la huyo alokukimbia kwa taratibu zake. Kisha baada ya hapo utasoma dua yake mujarrab kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Popote alipo alokukimbia haraka sana atarejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Awe ni mchumba anayesuasua atarejea na kuoa haraka. Awe ni mume alokimbia atarejea na kuhudumia haraka. Awe ni mke alokimbia atarejea haraka na kuwa na mahaba na mapenzi. Bila shaka mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Dua gani, kwa utaratibu gani, katika mazingira gani? Password muhimu sana hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah.